Haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Karibu kupata habari kutoka maeneo mbalimbali ulimwenguni, tukiungana na waandishi wetu ili kukuarifu zaidi. Na hizi ni miongoni mwa habari tulizokuandalia hivi leo. Watu 122,000 waondolewa na jeshi la Marekani na majeshi ya ushirika nchini Afghanistan. Umoja wa Africa unatarajia kupokea dozi nyingine zaidi ya milioni 10 za chanjo ya AstraZeneca na Pfizer. Watafiti wanavifuatilia virusi vipya vya korona vilivyogunduliwa Afrika Kusini. Shukrani sana kujiunga nasi katika matangazo haya Duniani Leo. Na leo basi tunaanza na taarifa kuhusu yale yanayoendelea nchini Afghanistan. Leo ikiwa ni tarehe 31 ya mwisho iliyowekwa na Rais Joe Biden kwa wanajeshi wa Marekani kuondoka Afghanistan. Kiasi cha watu 122,000 wameondolewa na jeshi la Marekani na majeshi ya ushirika. Kati ya Wamarekani walikuwa 5,400. Nampisha mwenzangu Khadija Riami kuisoma taarifa kamili iliyoandaliwa na mwandishi wa VOA Carla Babb ikielezea yale yanayoendelea Afghanistan.
Huyu ni mwanajeshi wa mwisho wa Marekani kuondoka Afghanistan na kumaliza vita virefu vya Marekani.
The military mission is over.
Operesheni ya jeshi la Marekani imekwisha. Harakati mpya za kidiplomasia zimeanza.
Taliban iliondolewa na Marekani mwaka 2001. Hivi sasa wanasherehekea kwa milio ya bunduki mitaani, huku jenerali aliyekuwa na jukumu la kusimamia kuondoka kwa wanajeshi akiongea huko Pentagon.
There's a lot of heartbreak associated.
Kuna hali ya kuvunjika moyo sana inayohusishwa na kuondoka huku. Hatukuweza kumwondoa kila mmoja tuliyetaka kumwondoa.
Marekani imehamishia ofisi yake ya kidiplomasia nchini Qatar na imeapa kuwasaidia wale walioachwa nyuma katika siku zijazo, kiasi cha Wamarekani 250 na raia kadhaa wa Afghanistan ambao waliisaidia Marekani.
Many are still there.
Wengi bado wako huko. Nia yetu ya dhati kwa kutekeleza hilo haina tarehe ya mwisho.
Jumla ya watu waliopoteza maisha wakati wa kuondoka watu bado haiko bayana, ikiwemo raia wa Afghanistan waliouawa katika vurugu za awali za kuondoa watu pamoja na wanajeshi 13 wa Marekani na zaidi ya raia 100 wa Afghanistan waliouawa katika shambulizi la Islamic State siku ya Alhamisi. Na raia wengi zaidi wa Afghanistan waliuawa Jumapili kufuatia mlilipuko kadhaa baada ya jeshi la Marekani kulishambulia gari la Islamic State ambalo lilikuwa na bomu.
A day or a week where you
Siku moja au wiki unaweza kupoteza wanajeshi 13 ni siku mbaya sana au wiki mbaya kwa urais wako.
Msemaji wa White House Jen Psaki amesema rais anasimamia uamuzi wake wa kuondoa wanajeshi. Kiasi cha wanajeshi 2400 wamefariki nchini Afghanistan wakati wa vita vya miaka 20. Marekani ilimuua kiongozi wa Al-Qaeda Osama bin Laden na kuwazuia magaidi wa Al-Qaeda kufanya shambulizi jingine ndani ya ardhi ya Marekani. Lakini hatimaye imeshindwa kujenga serikali na uwezo wa kijeshi kuishinda Taliban na kusababisha Wamarekani wengi kuhofia kwamba mafanikio yaliyopatikana kutokana na makundi kadhaa ya Afghanistan kama vile wanawake na wasichana huenda yakapotea na maisha ya wale walioisaidia Marekani huenda sasa yakawa katika hatari. Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukrani Khadija Riami kwa taarifa hiyo, na ama kwa hakika tunaifuatilia kwa karibu kuhusu yale yanayoendelea kule nchini Afghanistan, na tutaendelea kukuletea katika kipindi chetu cha Duniani Leo. Na wakati ambapo COVID-19 bado imeendelea kutingisha baadhi ya nchi duniani, watafiti wanavifuatilia virusi vipya vya korona vilivyogunduliwa Afrika Kusini C.1.2 ambavyo vimebadilika mara kadhaa, bado havijatangazwa kuwa ni vya kutia wasiwasi. Kesi za kirusi kipya kimerekodiwa katika majimbo yote ya Afrika Kusini na nchi nyingine 7 katika bara la Africa, Asia, Ulaya na eneo la Asia ya Pacific. Wanasayansi wanafanya utafiti jinsi gani kirusi hicho kinavyojitokeza katika vimelea vya korona. Pia wanaangalia kuhusu mabadiliko yake mbalimbali na jinsi vinavyoambukiza. Maria Van Kerkhove ni kiongozi wa masuala ya kiufundi katika kupambana na COVID-19 kwenye shirika la WHO. Amesema kirusi hicho hakijaonekana kikiongezeka katika mzunguko. Anasema kirusi aina ya Delta bado kipo na Na WHO itawaeleza watu kama hilo limebadilika. Afrika Kusini imepigwa vibaya na janga la korona, kukiwa na kesi za Delta na Beta ambazo zimeenea kwa kiasi kikubwa katika nchi hiyo. Afrika Kusini imerekodi zaidi ya kesi milioni 2 na vifo zaidi ya 81,000. Na wakati huo huo, Umoja wa Afrika unatarajiwa kupokea dozi nyingine zaidi ya milioni 10 za chanjo ya AstraZeneca na Pfizer kwa ajili ya COVID-19 kutoka Ufaransa katika kipindi cha miezi mitatu ijayo. Hii inakuja baada ya ushirikiano mpya baina ya Ufaransa na Umoja wa Afrika. Dozi hizo zitatolewa na kusambazwa katika mpangilio wa Umoja wa Afrika unaojulikana kama AVAT na COVAX. Taarifa iliyotolewa kutoka ofisi ya Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron imeeleza. Ufaransa imesema dozi za kutosha zimenunuliwa kupitia mpango wa AVAT ili kuwezesha watu milioni 400 kupokea chanjo Afrika, ambapo ni theluthi moja ya watu katika bara hilo ifikapo Septemba mwaka 2022. Dozi hizo zitagharimu dola bilioni 3. Juhudi za mpango wa AVAT zilianzishwa kama utaratibu wa ununuzi uliokusanywa kwa pamoja na wanachama wa AU ili kuweza kununua chanjo za kutosha kwa angalau 50% ya mahitaji yao, na inafanya kazi kwa karibu na mpango wa COVAX kwa ajili ya kupambana na COVID-19. Na katika habari nyingine iliyokita kambi hasa hapa Marekani ni kuhusu kimbunga. Shirika la habari la AP linaripoti kwamba juhudi za uokozi zinaendelea kwa ajili ya kuwafikia watu waliokwama kwenye maji na mafuriko Jumatatu jioni, na wafanyakazi wa huduma za umeme wa maji waliharakisha kwenda kutoa msaada baada ya kimbunga Ida kupiga katika eneo la pwani ya Louisiana na kuharibu gridi ya umeme, huku kukiwa na joto kali katika msimu wa majira ya joto ya sasa. Wakazi wanaoishi kuzunguka eneo la mito na kwenye kingo katika guba ya pwani haraka walipanda kwenye dari au mapaa ya nyumba zao na kubandika anwani za nyumba kwenye mitandao ya kijamii, wakitoa maelekezo kwa timu ya uokozi jinsi ya kuweza kuwafikia na kuwaokoa. Zaidi ya wateja milioni 1 wa majimbo ya Louisiana na Mississippi pamoja na eneo lote la New Orleans hawana umeme, wakati moja ya kimbunga kikubwa Ida kuwahi kutokea Marekani kiliingia Jumapili hadi Jumatatu asubuhi kabla ya kupungua nguvu na kuwa dhoruba ya kitropiki. Maafisa wameonya kwamba inaweza kuchukua wiki kadhaa kurekebisha gridi ya umeme.
It's pretty clear that if you have evacuated,
Ni wazi kabisa kwamba kama uliondoka, huu sio wakati wa kurudi, labda viongozi wakuambie kuwa ni sawa kufanya hivyo. Biashara hazijafunguliwa, maduka hayajafunguliwa, na kusema ukweli tunahitaji kuweka bidii zaidi kwenye mfumo wa maji na umeme haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo tafadhali, kabla hujarudi, wasiliana na ofisi ya majanga ama viongozi wa eneo lako.
Na moto umelazimisha maelfu ya watu kuhama katika mji wa mapumziko wa Tahoe ambao unapakana na majimbo ya California na Nevada hapa Marekani. Msururu wa magari yamekwama barabarani yalikuwa yakielekea katika eneo hilo jana jioni, huku watu wakitii amri ya lazima ya kuondoka katika maeneo hatarishi.
So we do have very active fire behavior.
Kwa hiyo tunakabiliana na moto mkali sana. Tumeona kuwa moto unawaka katika eneo kavu sana ambalo limekumbwa na ukame. Tunatarajia vita hivi na moto huu ama juhudi hizi kali zinaweza kuendelea katika siku mbili zijazo kwa hali hii ya sasa ya hewa.
Taarifa zinaeleza kwamba moto mkubwa wa Kado unasogea kuelekea ziwa kubwa linalozunguka California na Nevada na kuchochea jamii kadhaa kusini mwa ziwa kuagiza uhamishwaji wa watu siku ya Jumapili. Na unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Na hivi sasa basi kutoka chumba chetu cha habari na mpisha Idi Ligongo atusomee habari zaidi za dunia.
Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limeongeza muda wa vikwazo kwa mwaka mmoja ilivyoviweka kwa raia na makampuni nchini Mali kwa kuzuia utekelezaji wa mkataba wa amani wa mwaka 2015. Vikwazo vinahusisha marufuku ya kutosafiri kwa mwaka mzima na kuzuia mali za wafanyabiashara mpaka Agosti 31 mwakani. Vikwazo hivyo vilikuwa vimalizike leo Jumanne, Agosti 31.
Wote wanaolengwa na vikwazo wanashutumiwa kuhusika katika kupanga, kutekeleza na kufanya matendo mabaya ambayo yalikiuka sheria za kimataifa za kibinadamu, ikijumuisha mashambulizi kwa wafanyakazi wa afya ama wanaotoa misaada ya kibinadamu. Ukiukwaji wa haki za binadamu na wale wanaohusishwa wameongezeka kwa mwaka huu maradufu kwa misheni ya ulinzi ya amani nchini Mali, MINUSA. Mwakilishi wa Marekani katika masuala ya mabadiliko ya tabia nchi John Kerry leo amekutana na waziri mkuu wa Japan Yoshihide Suga na wanadiplomasia wengine wa juu wa Japan mjini Tokyo. Kerry aliwasili Japan Jumatatu, alitarajiwa kuelekea China leo jioni kwa mazungumzo zaidi yanayohusu mabadiliko ya tabia nchi kabla ya mkutano wa Umoja wa Mataifa mjini Glasgow, Uingereza. Ni ziara yake ya pili kwenda nchini humo chini ya utawala wa Rais Joe Biden. Kerry ametoa mwito kwa viongozi wa dunia kufanya kazi pamoja kuongeza kasi matendo yanayohitajika ili kupunguza ongezeko la joto kuwa chini ya nyuzi joto sentigredi 1.5. Ametoa mwito kwa China kuungana na Marekani kwa haraka katika kupunguza uzalishaji wa hewa chafu ya carbon. China ni mzalishaji mkubwa wa dunia wa hewa chafu ya carbon ikifuatiwa na Marekani. Mahakama ya makosa ya ugaidi ya Bangladesh leo imewahukumu kifo wanamgambo sita wenye msimamo mkali kwa mauaji ya wanaume wawili ikijumuisha wanaharakati maarufu wa haki za mapenzi ya jinsia moja miaka 5 iliyopita, kwa mujibu wa mwanasheria. Aprili 2016 walimuua Zulhas Mannan, mhariri wa gazeti la kwanza la haki za watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja ambao wamefanya kazi na idara ya Marekani ya maendeleo ya kimataifa na rafiki yake Mahbub Robi Tonoi. Mauaji hayo yalifanyika katika makazi ya mjini Dhaka ambapo kulikuwa na wimbi la mashambulizi yakilenga wasiofuata dini, wenye msimamo wa kati wa kidini na wageni. Jaji Mojibur Rahman wa mahakama maalum ya kukabiliana na ugaidi iliamua kwamba washukiwa sita walihusika katika mauaji ya wanaume wawili na kuhusishwa na wengine zaidi. Polisi imewakuta na makosa washukiwa wanane wanaoshutumiwa kuwa wanamgambo katika kesi hiyo. Mawakili wa utetezi wameeleza kwamba watakata rufaa hukumu ya mahakama kuu. Na idadi ya uhalifu kutokana na chuki za ubaguzi hapa Marekani iliongezeka kwa kiwango kikubwa katika kipindi cha zaidi ya muongo mmoja, yakiongozwa na ongezeko katika mashambulizi dhidi ya watu weusi na wenye asili ya Asia, kwa mujibu wa ripoti ya FBI ya Jumatatu. Taarifa za mwaka 2020 zilizowasilishwa na FBI na idara zaidi ya 15,000 za polisi nchi nzima zimebainisha kutokea uhalifu 7759 wa ubaguzi wa chuki kwa mwaka 2020, ikiwa ni ongezeko la asilimia 6 kutoka mwaka 2019 na ikiwa ni kiwango cha juu toka mwaka 2008. Idara ya FBI imeonyesha kuwa idadi ya makosa yakilenga watu weusi iliongezeka mpaka 2755 kutoka 1930 na matukio dhidi ya Asia ikiongezeka mpaka 274 kutoka 158. Katika makosa 7426 yalibainishwa kama makosa ya uhalifu dhidi ya watu tofauti na makosa dhidi ya mali za watu. Asilimia 53.4 yalikuwa ya kudhalilisha na 27.6 yalikuwa ya kawaida, huku asilimia 18.1 yalikuwa ya kujeruhi. Mauaji 22 na matendo ya ubakaji 19 yaliripotiwa kama uhalifu wa chuki na ubaguzi.
Shukran sana. Alikuwa ni Idi Ligongo akitusomea mfululizo wa habari mbalimbali kutoka kwingineko ulimwenguni. Na kwako basi mtazamaji ambaye pengine ndio umejiunga nasi hivi sasa, miongoni mwa habari ambazo tumekutangazia tayari ni kuhusu leo ndio siku ya mwisho wanajeshi wa Marekani na washirika wake kuondoka huko Afghanistan. Na katika habari nyingine, moto umelazimisha maelfu ya watu kuhama katika maeneo kadhaa California. Unaendelea kuangalia matangazo haya Duniani Leo kutoka VOA Swahili. Tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya ujumbe ufuatao. Usiondoke kando ya televisheni yako, bado tuna mengi ya kukuarifu. Unaweza kufuatilia kupitia tovuti yetu ya voaswahili.com, na tutakaporejea tutaanza na taarifa kuhusu magari yanayotumia umeme huko Kenya.
Barabara kabisa. Ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Baadaye kidogo tutakuwa na taarifa za afya zitakazoletwa kwako na Hadija Riami. Na programu ya mazingira katika Umoja wa Mataifa imefanya sherehe jana Jumatatu kuadhimisha kumalizika kwa matumizi ya risasi inayotiwa kwenye mafuta yanayotumika kwenye magari ulimwenguni. Kampuni moja mjini Nairobi, ambako ni makao makuu ya UNEP, inafanya kazi kwa hatua inayofuata kubadilisha mabasi na magari mengine kutumia umeme. Mkamiti Kibayasi anaisoma ripoti ya Lenny Ruvaga wa Nairobi.
Mhandisi Lucy Mugala na mwenzake Esther Wairimu wanafanya marekebisho katika basi la usafiri wa umma kwa kutumia betri za lithium. Wawili hawa wanafanya kazi Opibus, kampuni inayomilikiwa na watu binafsi ambayo ina miaka 4 ambapo inabadilisha magari na yale ya usafiri wa umma kutumia umeme. Mugala anasema kubadilisha basi hupunguza athari za uzalishaji wa hewa chafu unaohusishwa na ongezeko la joto duniani.
A lot has been done currently in terms of mitigating.
Mengi yamefanywa kwa sasa katika misingi ya kupunguza athari za gesi chafu nchini Kenya, lakini machache sana yamefanyika katika sekta ya magari ya umeme, na hilo ni pengo tunalojaribu kuliziba huko Opibus. Tunaangalia kuongeza matokeo kwa kulenga sekta kubwa zaidi ambayo ni sekta ya usafiri wa umma, na kwa hili tutaweza kuchukua hatua kwa hatua ili kuweza kufanikisha carbon ya chini ambayo ni bora kiuchumi nchini Kenya na Africa kwa ujumla.
Douglas Agwata amekuwa kwenye sekta ya usafiri wa umma kwa miaka 15. Kwa wastani, Agwata hutumia karibu dola 80 kwa mafuta kila siku, gharama ambayo angependa kuona ikishuka. Hata hivyo, Agwata anasema madereva kama yeye wanaweza kupata changamoto kuzoea magari ya umeme.
Kuchange iko na gharama, sababu kuna wenye mahali kwingine hakuna station yenye watakuwa wanalipia ya wanachajiwa, eh? Kwa sababu kozi mtu anaenda kutafuta na inako, kwa hivyo itakuwa ni ngumu sana.
Joshua Anampiu ni meneja anayehusika na masuala ya mkakati na mipango katika National Environment Trust Fund, shirika la serikali ambalo linakusanya fedha kwa ajili ya usimamizi endelevu wa mazingira nchini Kenya. Anampiu anasema kuelekea nishati safi kunahitaji uwekezaji kutoka serikalini, lakini anasema uwekezaji huo utafaa.
No matter how costly it looks right now, we know
Haijalishi hivi sasa kunaonekana ya gharama kubwa, tunafahamu kwa muda mrefu itakuwa bora zaidi katika kuhifadhi mazingira yetu, ambayo ni tishio la kweli sasa ikiwa hatutajali mazingira yetu. Ndiyo, kuna maeneo tunayohitaji kuweka miundombinu, tunahitaji kubadili mifumo yetu yote ya miundombinu, na hii ni gharama kubwa ili kusonga mbele.
entire mechanism maybe invest now, put in a bit more cash, and then we'll reap the benefits in the future.
Kwa Mugala na mabingwa wengine wa nishati safi, changamoto itakuwa kupunguza gharama za kwenda kwenye matumizi ya umeme na kushawishi watumiaji kuhamia kwenye nishati. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.
Shukrani Mkamiti Kibayasi kwa taarifa hiyo ambayo kwa hakika ni ya kiteknolojia zaidi, na bila shaka basi kwa wale watumiaji wa magari hayo yatakayotumia umeme watapewa mwelekeo zaidi ili kuweza kumudu teknolojia mpya. Tuangalie habari nyingine ambapo kijana wa rais wa zamani wa Msumbiji Armando Guebuza amekanusha tuhuma kwamba alichukua hongo ili kurahisisha mkopo wa siri wa serikali uliokuwa umegharimu dola bilioni 2 na kulitumbukiza taifa hilo la Afrika Kusini katika mzozo wa kifedha. Ndambi, kijana wa kwanza wa Guebuza, ni miongoni mwa washtakiwa 19 mashuhuri wa Msumbiji ambao kesi yao inasikilizwa kwenye jela yenye ulinzi mkali mjini Maputo kutokana na mashtaka ya ulaji rushwa ya mwaka 2013 yanayofahamika Msumbiji kama kashfa ya deni lililofichwa. Akitambulishwa mahakamani jana Jumatatu kwa mara ya kwanza, Ndambi alisema hana hatia na wala hakupokea fedha kutoka kwa kampuni ya Primevest. Primevest ni kampuni iliyopewa kandarasi ya serikali kununua meli za uvuvi na ufuatiliaji huko Msumbiji. Baba yake Ndambi alikuwa mahakamani na alizusha wasiwasi miongoni mwa raia wa Msumbiji ikiwa kesi hiyo inaweza kweli ikafanyiwa haki bila upendeleo wowote. Wakili wake Alexandra Chivare ametetea jambo hilo akisema baba yoyote ana haki ya kufuatilia kesi ya mwanawe na yupo hapo kama baba wa mtoto na wala si rais wa zamani. Kesi hiyo inatarajiwa kuendelea kwa wiki 3 zaidi.
Naam, kama ilivyo ada yetu kila siku ya Jumanne tunayo makala ya afya, na leo katika makala ya afya tunazungumzia zoezi la utoaji chanjo nchini Kenya na juhudi zinazofanyika kufungua vituo zaidi vya umma vya kutoa chanjo katika maeneo mbalimbali kama kwenye maduka makubwa, masoko na vituo vya mabasi. Maafisa wana matumaini kuwa hii itasaidia kuongeza viwango vya chanjo ambavyo hivi sasa ni 2%. Hadija Riami anayesoma ripoti ya mwandishi Victoria Amunga kutoka Nairobi.
Katika kituo cha basi mjini Nairobi, mamia ya watu wanasubiri kupata chanjo. Ni zoezi ambalo limeokoa muda kwa watu kusafiri kwenda kwenye vituo maalum vya kutoa chanjo. Walter Juma, kondakta wa basi, anajitayarisha kupewa chanjo ya kwanza ya COVID-19. Anasema kwa sababu ya hali ya mahitaji ya kwenye kazi yake hakuweza kwenda kwenye kituo cha afya ili kupatiwa chanjo.
Imenisaidia kwa sababu iko karibu na mimi na kuna wale watu wajiwezi pia nao wanatakikana waletewe karibu vile wao wamefanya hivyo. Hiyo inasaidia.
Maafisa wa afya wanasema idadi ya watu wanaokwenda kupatiwa chanjo imeongezeka maradufu tangu kufunguliwa kwa vituo zaidi kiasi cha mwezi mmoja uliopita.
We've decided to come to the community.
Tumeamua kwenda kwa jamii kwa sababu kwa kawaida tunatenga muda wa Jumatatu mpaka Ijumaa kwa ajili ya vituo vya afya vya umma. Lakini utaona kuna watu wengi ambao hawana muda wa kuja hapa. Kwa sababu hiyo tumeamua kwenda kwa jamii ili kuongeza fursa ya upatikanaji wa chanjo.
Kenya imepokea dozi zaidi za chanjo kutoka serikali ya Marekani na mataifa mengine ili kuwa na usambazaji mzuri wa chanjo kuliko ilivyokuwa katika awamu ya kwanza ya programu ya utoaji chanjo. Ikiwa na mkakati kuhusu utoaji chanjo, maafisa nchini Kenya wana matumaini ya kuwapatia chanjo kiasi cha watu milioni 10 ifikapo mwisho wa mwaka huu.
We are now using about 800 centers, and we are going to gradually increase this to 3,000 centers by December.
Hivi sasa tuna kiasi cha vituo 800. Hatua kwa hatua tutaongeza idadi ya vituo hivyo hadi vifike 3,000 ifikapo mwezi Disemba.
Increasing them means you are reaching people, you are opening vaccination center closer to where people are.
Ongezeko hilo lina maana ya kuwafikia watu wengi zaidi. Unafungua vituo karibu na mahali ambapo watu wapo.
Hadi hivi sasa kiasi cha watu milioni 2.5 wamepatiwa dozi ya kwanza ya chanjo nchini Kenya. Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukran sana Hadija Riami kwa taarifa hiyo, na bila shaka basi utaratibu uliowekwa wa kuweka vituo mbalimbali kwenye maeneo mbalimbali nchini Kenya ili kuwafikia Wakenya wengi kupatiwa chanjo. Kama ambavyo taarifa inasema watu milioni 10 wanatakiwa wamepatiwa chanjo, na hadi hivi sasa kuna vituo 800 ambavyo tayari vimeshatengenezwa. Basi tunapumzika kidogo, tunaelekea kwenye michezo. Barabara kabisa kwa wale ambao ni wapenzi wa michezo, na hivi leo msimu wa usajili wa wachezaji wa soka katika majira ya joto unafungwa leo barani Ulaya. Klabu zinazoshiriki ligi ya soka ya Uingereza ama Premier League tayari zimeshatumia takriban paundi bilioni 1. Haya yote yanajiri wakati uchumi wa soka ukiwa umeingia dosari na janga la corona, lakini kwa klabu ya Ulaya na ununuzi wa wachezaji mambo ni kama kawaida. Sunday Shomari anatuletea taarifa kamili, hebu tuitazame.
Usajili mkubwa na wa gharama ya juu unaweza kufanyika hivi leo ni wa mchezaji Kylian Mbappe kutoka PSG kwenda Real Madrid. Mpaka tunapoandaa taarifa hii, tayari Real Madrid kule Spain wameweka dau la pili la paundi milioni 146 baada ya kukataliwa kwa dau la kwanza. Mazungumzo ya klabu hizo mbili yanaendelea, lakini vyanzo vya habari vinasema Paris Saint-Germain, wababe hao wa Ufaransa, wanajaribu kumnyakua mchezaji Erling Braut Haaland kutoka Borussia Dortmund endapo Mbappe ataondoka kwenda Madrid. Usajili wa majira ya joto pia umeshuhudia moja mchezaji bora wa dunia Lionel Messi akijiunga na PSG baada ya mkataba wake kumalizika na Barcelona na wakali hao wa Spain kushindwa kumsajili tena kutokana na matatizo ya kifedha. Klabu za Premier League zimekushatumia paundi milioni 962 mpaka sasa, na pesa hizi zitaongezeka kabla ya siku ya leo kumalizika, hasa kutokana na kwamba klabu zinaendelea kufanya usajili mpaka dakika za mwisho. Ole Gunnar Solskjaer tayari amekushatumia paundi milioni 73 kumpata Jadon Sancho kutoka Borussia Dortmund. Wakati huo huo, paundi milioni 34 kwa beki wa kati kutoka Real Madrid Raphael Varane, huku mwanasoka nyota wa dunia Cristiano Ronaldo akirejea kutoka Juventus Italy hapo Ijumaa katika hali ya kushangaza, miaka 12 baada ya kuondoka Old Trafford anarudi tena. Maasi wa Manchester United, Manchester City walimkosa Ronaldo Lakini wakavunja rekodi ya usajili wa mchezaji mmoja kwa kumnunua kiungo mshambuliaji Jack Grealish kutoka Aston Villa kwa paundi zipatazo milioni 100. Nao Chelsea wamekwishatumia paundi milioni 197.5 kumsajili Romelu Lukaku, mtu mzito huyu kutoka Inter Milan, ikiwa ni usajili wa pili wa bei ghali katika majira haya. Nao Arsenal washika bunduki pia wamekushatumia paundi milioni 140 kumsajili kiungo wa Brighton Ben White, naye Martin Odegaard kutoka Real Madrid na golikipa Aaron Ramsdale kutoka Sheffield United. Huku timu za Uingereza zikiendelea kutumia fedha nyingi kwenye usajili wake wa wachezaji, hali ni tofauti kwingineko barani Ulaya, hasa Spain ambapo timu zimekuwa na wakati mgumu kununua wachezaji haswa kutokana na kuathirika vibaya na janga la korona. Wachambuzi wa soka wanasema hii ni ishara kwamba ligi ya Uingereza inaendelea kuziacha mbali ligi nyingine barani Ulaya kutokana na uwezo wake mkubwa wa kifedha kwenye ligi hiyo. Sunday Shomari, VOA, Washington DC.
Naam, na baada basi ya michezo ndio tunakaribia kukamilisha matangazo yetu ya Duniani Leo, lakini ningependa nikudokeze tu kidogo yale ambayo pengine tumeyafanya ama tumeshazisoma taarifa zetu hapo awali. Ni kwamba watafiti wanafuatilia virusi vipya vya korona vilivyolipuka huko Afrika Kusini. Lakini hivi leo ni siku ya mwisho ya Marekani kuondoa majeshi yake Afghanistan pamoja na washirika wake. Na katika taarifa nyingine, Umoja wa Afrika unatarajia kupokea dozi nyingine zaidi milioni 10 za chanjo ya AstraZeneca na Pfizer kwa ajili ya COVID-19 kutoka Ufaransa katika kipindi cha miezi mitatu ijayo. Yote hayo ni katika harakati za kupambana na COVID-19. Na moto umelazimisha maelfu ya watu kuhama katika mji wa mapumziko wa Tahoe ambako unapatikana majimbo ya California na Nevada hapa Marekani. Ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, na kama kawaida yetu siku ya Jumatano tunakuwa na kile kipindi cha teknolojia, si mwingine bila shaka tutakuwa naye BMJ Muridhi ambaye hivi sasa yuko tayari kabisa akijiandaa kukutayarishia yale masuala ya kiteknolojia. Tunao mtandao wetu wa VOA Swahili ambako kule unaweza kufuatilia na kupata taarifa nyingine za televisheni. Kuna Maisha na Afya, kipindi ambacho kinaongozwa na Mkamiti Kibayasi. Lakini vile vile kuna Washington Bureau, si mwingine ni Sunday Shomari, na Red Carpet ama Zulia Jekundu ni Harrison Kamau. Fika katika www.voaswahili.com kujipatia mengi zaidi. Naitwa Mary Mgawe kwa niaba ya wenzangu wote, tuonane kesho.